إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، من يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: وما بكم من نعمة فمن الله. عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala mara nyingi katika kitabu chake awakumbusha waja wake kuzikumbuka neema zake nyingi anazowapa usiku na mchana. Kwani katika kukumbuka neema za Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo hupatikana kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Fadhkuru ala Allahi la'allakum tuflihun, zikumbukeni na muzitaje neema za Allah subhanahu wa ta'ala ili mpate kufaulu. Na neema za Allah subhanahu wa ta'ala ni nyingi, na zote hizi tunazoziona katika maisha yetu, Allah subhanahu wa ta'ala tuambia, wama bikum min ni'matin famin Allah, hakuna neema yoyote mlionayo isipokuwa neema hiyo yatoka kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na ni nyingi sana kiasi cha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala tuambia, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Lau kama mwanadamu atakaa chini makini akaanza kuzihesabu neema za Allah subhanahu wa ta'ala juu yake, hawezi kudhibiti idadi za neema nyingi alizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika miongoni mwa neema nyingi, neema miongoni mwa neema bora kabisa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atampa mja wake ni neema ya kumjalia yeye kuwa Muislamu. Kadhalika katika neema kubwa miongoni mwa neema Allah subhanahu wa ta'ala anazowapa waja wake ni neema ya amani. An Ubaidillah ibn Mihsan al-Ansari radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam من أصبح منكم معافا في جسده آمنا في سربه عنده قوت يومه فكأنما حيزت له الدنيا، رواه الترمذي. Mtume sallallahu alaihi wasallam atukumbusha katika neema kubwa za Allah subhanahu wa ta'ala alizowapa waja wake ni neema ya amani. Man asbaha minkum muafan fi jasadihi, yoyote kati yenu nyinyi atakayepambaukiwa na asubuhi akiwa na siha na afya katika mwili wake, akawa ni mzima, aweza kufanya shughuli zake za kawaida bila ya matatizo yoyote. Aminan fi sirbihi, ana amani katika nyumba yake, yeye na familia yake wana utulivu nyumbani kwao. Indahu qutu yaumihi, na ana chakula cha kumtosheleza siku yake kama ile.
Fakaannama hizat lahu dunya, mtu huyu aliye na neema hizi ni kana kwamba amekusanyiwa dunia yote akapewa yeye. Kwani kuna kipi kikubwa mwanadamu anachokihitaji ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala amempa siha katika mwili wake? Ni wangapi katika watu walioikosa siha katika miili yao? Nenda katika mahospitali ukaone ni wangapi wanaotamani kuwa na ile siha waliokuwa nayo. Tena aminan fi sirbihi, mtu akawa na amani katika nyumba yake, ana utulivu na raha yeye na familia yake. Ulizeni nchi zilizopatikana na madhara ya maafa ya vita, namna gani wanavyoishi watu wa nchi hizo na dhiki walizokuwa nazo katika nchi kama hizo. Tizama katika ulimwengu leo, utaijua neema ya Allah subhanahu wa ta'ala kukujalia ndugu yangu Muislamu waishi katika sehemu iliyo na amani. Wa indahu qutu yaumihi, riziki yako ya siku ile unayo. Wataka nini zaidi ya haya matatu aliyoyataja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ukiwa unayo haya ndugu yangu Muislamu, mshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala na ufanye amal kujikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala. يقول الله سبحانه وتعالى: اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور. Shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala yatakaukiri ndani ya moyo wako kwa neema alizokupa Allah, na kumshukuru kwa ulimi wako na kutenda matendo mema kuonyesha shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili ndilo swali tutakaloulizwa siku ya Kiyama alilolitaja Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake aliposema, thumma latusalunna yawmaidhin 'anil na'im. Kesho tutakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya neema nyingi alizotupa. Tulizishukuru vipi neema za Allah subhanahu wa ta'ala? Hii aya haimaanishi uzitupilie mbali neema za Allah kwa madai ya kuwa utaulizwa kesho mbele ya Allah. La, Allah akikuneemesha na neema tumia, lakini utengeneze matendo yako, uonyeshe shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa matendo. Basi kwa kufanya hivyo utajibu vizuri swali hili litakaloulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ulizitumia vipi neema za Allah subhanahu wa ta'ala? Na haswa katika neema kubwa, neema ya Allah kukujalia amani. Allah subhanahu wa ta'ala awakumbusha Makuraish kwa neema hii kubwa na kuwaambia, falyabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Basi na wampwekeshe katika ibada na kumwabudu Mola mlezi wa nyumba hii tukufu ya Al-Kaaba, akawapa riziki kutokamana na njaa na akawapa amani kutokamana na hofu. Akaitaja neema ya amani kuonyesha uzito wa neema kama hii. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله، الله سبحانه وتعالى akiwaneemesha waja wake kwa neema wakamshukuru kwa neema hizo, basi kwa ukarimu wake huwaongezea. Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Na hii ni ahadi na dhamana ameitoa Allah subhanahu wa ta'ala. Lau kama watu watashukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala, Allah amewapa dhamana na ahadi kuwa atawazidishia juu ya zile neema alizowapa. Kinyume chake Ni mtu kuikufuru neema ya Allah subhanahu wa ta'ala anampa. Ibadallah, twaishi katika wakati wengi katika watu hawaoni neema za Allah subhanahu wa ta'ala juu yao, na lau kama mmoja wetu anapoamka atatizama namna gani Allah amemzungushia neema zake kwa kila pembe, basi hana budi isipokuwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikiwa atazikufuru neema hizo, kinyume chake Allah subhanahu wa ta'ala atampokonya neema kama zile. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. Hii aya tukufu ya Suratu An-Nahl, kaitizame ndugu yangu Muislamu, aya 112 ya Suratu An-Nahl, uizingatie makini. Allah subhanahu wa ta'ala amepiga mfano wa ajabu. Ukitizama waqi' ya watu leo ulimwenguni utaona ni hivyo. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة. Allah subhanahu wa ta'ala akapiga mfano wa mji wa watu waliokuwa wakiishi na amani na utulivu. Yatiha rizquha ragadan min kulli makan, riziki yao yawajia tena kwa usahali sana kutoka katika kila pembe ya dunia. Fakafarat bi an'amillah, badala ya kuishukuru neema hiyo Allah subhanahu wa ta'ala aliyowapa, wakaikufuru neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jaza yao faadhaqaha Allah libasa al-ju'i wal-khawf bima kanu yasna'un. Allah subhanahu wa ta'ala akawavisha vazi la njaa na hofu nyingi kwa sababu ya maovu waliokuwa wakiyafanya. Ibadallah, tuna neema ya amani katika miji yetu, lakini wapo baadhi yetu neema kama hii waichezea. Katika hofu, wanawake watawachwa wajane na watoto watawachwa mayatima, biashara hazitafanyika, watu wataporwa mali zao, maduka yatavunjwa, na kila mmoja atakuwa angoja zamu yake ya kudhulumiwa na yule aliye na nguvu. Lakini wengi katika watu jambo hili hawalizingatii, wakaichezea neema ya amani. Iyadhan billah, ibadallah, hii neema Allah subhanahu wa ta'ala akiiondoa katika mji, wallahi usiulize ile hasara itakayopatikana katika sehemu kama hiyo. Faadhaqaha Allahu libasa aljui wal khawf, pahali popote panapokosa neema ya amani, kinachofuata ni baa la njaa. Hakuna sehemu chakula yaweza kupita kuwafikia kwa ajili ya hofu, mpaka kiasi cha kuwa hili jambo litaonekana katika sura za wale watu. Ndio huu mfano waliopiga Allah, faadhaqaha Allahu libasa aljui wal khawf, akaita ni vazi kwa sababu hofu na njaa inapompata mwanadamu kwa sura yake wamuona na hofu na njaa. Ibadallah, kwa nini hatui na kiigizo chema kwa mitume wa Allah? Ibrahim alayhi salatu wassalam amuomba Allah subhanahu wa ta'ala na kusema, Rabbi ij'al hadha albalada amina. Amuomba Allah subhanahu wa ta'ala awape amani watu wa Makka, kwa sababu katika malengo makubwa ya dini ya Uislamu ni kueneza amani katika ulimwengu. Mitume wa Allah hili jambo wakawa muomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie miji yao wanaoishi kuwa na amani. Watu wasicheze na jambo la amani, wasicheze na neema ya Allah kuwapa amani.
Wayakfika min ash-sharri sama'u, kutosheleza Muislamu shari kuisikia usitamani kuiona. Na kama haya tunayoyasema hujayasadiki, fungua macho yako, tizama katika ulimwengu, nchi yoyote iliyopatikana na ukosefu wa amani, watamani lau kama wangebakia na viongozi wao madhalim, lakini wakawa na uwezo wa kula riziki yao kwa utaratibu na utulivu wa wapati. Uliza, tizama kwa macho yako utaona, la sivyo utakuja kujuta katika wakati ambao majuto hayatafaa chochote. Allahumma aminna fi awtanina. Allahumma rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma inna nas'aluka al-amna wal aman birahmatika ya arhamar rahimin. اللهم انصر إخواننا في غزة، اللهم كن لهم عونا ونصيرا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصرهم على عدوهم يا أرحم الراحمين. اللهم عليك باليهود فإنهم لا يعجزونك. اللهم عليك باليهود فإنهم لا يعجزونك. اللهم عليك باليهود فإنهم لا يعجزونك. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.